Mwaka wa 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Kwetu sisi Chadema ni mwaka wa uchaguzi mkuu kwa ngazi ya taifa. Uchaguzi mkuu ambao ulishaanza ndani ya chama toka mwaka 2023 na sasa tumefikia kwenye kilele kwa maana ya uchaguzi mkuu wa ngazi ya taifa. Lakini vile vile huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais. Na tayari kamati kuu ya chama, mtakumbuka, baada ya yaliyotokea kwa kilichoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2024, kamati kuu ilitoa maazimio mbalimbali. Kati ya maazimio hayo ni pamoja na kutaka marekebisho ya kikatiba, ya kisheria, ya kikanuni, ya kiuongozi na ya kiutendaji kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na chama kiliweka msimamo kwamba bila mabadiliko, marekebisho au mageuzi hayo hakuna uchaguzi, kwa maana ya no reform no election. Sasa katika muktadha huo, huu ndio mwaka wenyewe wa 2025. Kuna jambo ambalo limeendelea ambalo limefunikwa kwa kiwango fulani na mjadala mkubwa juu ya uchaguzi wa ndani ya Chadema. Nasema nilitolee kauli kwa ufupi sana leo juu ya mchakato unaoendelea kufanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa kutunga kanuni za uchaguzi wa ubunge, rais na madiwani wa mwaka 2025. Na sisi walituletea rasimu ya hizo kanuni na walitupa mpaka tarehe 30 mwezi Disemba tuwe tumepeleka maoni yao kwao. Ni vizuri tukasema wazi kwa umma juu ya barua ambayo katibu mkuu amemwandikia mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sasa ikiitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kumtaarifu kwamba sisi hatukubaliani na utaratibu wa kwanza kuandika kanuni, kutoa hii rasimu ya kanuni na kutaka maoni ya wadau kabla kwanza kujafanyika marekebisho ya kikatiba na kisheria, sababu msingi wa matatizo yetu ya uchaguzi ni katiba na sheria. Kwa tumetoa mwito kwa tume na rai kwa mamlaka zote zinazohusika kwamba kabla ya kuendelea na huu mchakato wa kutengeneza kanuni, kwanza kabla ya mkutano ujao wa bunge ambao unaanza hivi karibuni, watushirikishe wadau kwenye mchakato wa maboresho na marekebisho ya kikatiba na kisheria kwa haraka ili kuwezesha kuwe na uchaguzi huru na haki, na masuala ya kikanuni yafuate baada ya kwanza kutanguliwa na mchakato wa marekebisho ya kikatiba na kisheria kuwezesha uchaguzi huru na haki. Sasa hili ni jambo kubwa sana ambalo pamoja na mambo yote yanayoendelea ya uchaguzi wa ndani ya Chadema, nitaomba wanahabari na lenyewe kama ambavyo mnatoa uzito kwa uchaguzi wa ndani ya Chadema kwa maslahi ya nchi ya uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais, mwatafute Tume ya Taifa ya Uchaguzi na zimtafute mamlaka nyingine zote zinazohusika ili zitoe kauli iwapo zimekubaliana na hiki ambacho sisi tumekisema kwamba kabla ya kuanza na kanuni lazima kwanza tuanze na katiba, tuanze na sheria, ili tukiwa na mazingira bora ya kikatiba, ya kisheria ndio yawezeshe kuwa na mazingira bora ya kikanuni, kimiongozo, kiutaratibu na kiutendaji. Kwa kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama kinachoamini katika demokrasia, usawa na maadili ya kweli, na kwa kuwa maadili ya chama ndiyo yanaainisha sifa za uongozi wa chama ambazo ni pamoja na nidhamu, utii, uwajibikaji na dhamira ya wanachama, viongozi na chama katika ngazi mbalimbali za muundo wa chama na jinsi ya kuwapata na kuwapima viongozi. Hivyo basi, mwongozo huu unalenga kuhakikisha kuwa kampeni zinafanyika kwa uwazi, haki na kwa kufuata misingi ya demokrasia. Taratibu za kuendesha kampeni ndani ya chama. Kampeni za uchaguzi ndani ya chama zitatakiwa zifuate taratibu ufuatao. Moja, mgombea au wakala wake hataruhusiwa kufanya kampeni Kabla ya muda wa kampeni kutangazwa na mamlaka husika ndani ya chama. 2. Mgombea au wakala wake hataruhusiwa kufanya kampeni chafu kwa kumkashifu mgombea mwenzake, kwa kusambaza nyaraka, vipeperushi au kusambaza taarifa kwa njia ya mitandao ya kijamii zisizohusiana na wasifu wake. 3. Itakuwa ni marufuku kusambaza taarifa kwa njia yoyote ile zenye lengo la kukashifu mgombea au kiongozi wa chama. 4. Itakuwa ni marufuku kwa mgombea au wakala wake kufanya kampeni kwa kuhusisha ukanda, udini, ukabila au ubaguzi wa aina yoyote ile. 5. Mgombea au wakala wake anatakiwa kuzingatia masharti yaliyoainishwa katika mwongozo dhidi ya rushwa. 6. Mgombea au wakala wake atatakiwa kuwa na sifa mahususi kama zilivyoainishwa na katiba na kanuni za chama. 7. Mgombea au mwakilishi wake hataruhusiwa kufanya kampeni kwa kujinasibu na kiongozi yoyote wa kitaifa, wilaya au kiongozi yoyote wa kuchaguliwa, iwe kwa mazuri au kwa mabaya. Adhabu za ukiukaji wa mwongozo huu. Mgombea yoyote atakiuka taratibu na kanuni hizi atachukuliwa hatua zifuatazo. 1. Kupewa onyo. 2. Kupewa onyo kali. 3. Kuondolewa katika mchakato wa uchaguzi iwapo atathibitika kuwa mgombea amekiuka utaratibu wa kampeni kwa mujibu wa mwongozo huu. 4. Kufungiwa kugombea nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama kwa muda utakaoamuliwa na mamlaka husika, isipokuwa muda hautazidi miaka 5. 5. Hatua zote zitazingatia utaratibu wa mamlaka ya nidhamu kama zilivyoainishwa katika ibara ya 636 ya katiba. Masuala ya nidhamu kwa kweli na uchukuaji wa hatua za kinidhamu si masuala sana ya kuzungumza na vyombo vya habari wakati mchakato wa nidhamu ukiendelea. Kama chama kimekushafanya maamuzi kwamba huyu amechukuliwa hatua hizi, sasa unaweza kusema hatua ambazo zimechukuliwa. Lakini mchakato wa kuchukua wenyewe hatua za kinidhamu ni masuala ya ndani. Ila ninachoweza kusema tu, kwa sababu umeuliza swali specific la mwenyekiti wa Shinyanga, ni kwamba malalamiko yaliletwa na mwenyekiti wa mkoa, mamlaka yake nidhamu ni kanda. Kanda ilimwandikia akawasilisha utetezi wake. Kwa sasa michakato ya ndani inaendelea. Hivyo hivyo nasisitiza, kama kuna yoyote popote ana malalamiko, mgombea au kiongozi ana malalamiko dhidi ya mwingine juu ya ukiukwaji wa miongozo ya kampeni ya chama, yawasilishwe rasmi. Yawasilishwe rasmi. Na nitumie fursa hii kutoa caution tu kwa wanachama wote wa Chadema na viongozi ambao watakuwa wanaleta malalamiko au wameleta malalamiko. Katiba yetu imeweka utaratibu wa ngazi za nidhamu kwamba kiongozi gani anashughulikiwa na ngazi gani. Msitarajie, na haitakuwa jambo mwafaka kwa kila mwanachama wa Chadema kila mahali anayetuhumu mtu kwenye mtandao au ikawa swafea ya katibu mkuu kushughulikia. Katibu mkuu akishughulikia, maana yake ni kwamba malalamiko hayo baada ya mtu kujieleza akipewa tuhuma zake, malalamiko hayo yanakwenda ama kwa kamati kuu moja kwa moja au yanapelekwa kwa kamati ya maadili ya chama. Sasa kufanya chombo cha kitaifa kushughulika na mwanachama mmoja mmoja itakuwa ni kazi ngumu sana. Na sio kazi ngumu tu, italeta ugumu zaidi wa kisheria na kiutaratibu pale mwanachama akisipolizika na uamuzi wa kamati kuu akikata rufaa, manake baraza kuu litakwenda kusikiliza rufaa za wanachama wa kawaida tu na rufaa za viongozi wa kawaida tu. Mliona, kwa sababu vyombo vya habari mlikuwepo, mliona mchakato wetu wa kushughulikia rufaa kwenye baraza kuu ulivyo mgumu mlipokuwa tunasikiliza rufaa za wale wanachama 19 wasaliti waliofukuzwa wanachama. Kwa hiyo tungependa, pamoja na shauku kubwa sana ya kutaka katibu mkuu, katibu mkuu, katibu mkuu, katibu mkuu kwanza hawezi kuchukua hatua kama mtu binafsi.
Sababu utaratibu wetu wa kinidhamu umeweka vyombo ndivyo vinavyochukua hatua. Pili, katibu mkuu wa chama nisingependa kugeuka kuwa ndio mtafuta tuhuma kila mahali, alafu baada ya kuwa mtafuta tuhuma mwandishi tuhuma, alafu tukifika kwenye vikao vya kikatiba ndio mwendeshaji wa mashtaka. Huo hauwezi kuwa utaratibu wa haki. Kwa ni vizuri kuwe na walalamikaji ili katibu mkuu iwe kazi ya kuprocess hayo malalamiko. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni muhimu, kiongozi ambaye hapaswi kushughulikia au si lazima ashughulikiwe na ngazi ya taifa, malalamiko yake yapelekwe kwenye ngazi yake ili ngazi ya taifa ishughulike na mambo ya kitaifa zaidi.